Mimi naitwa Johari Mlela, ni afisa ustawi wa jamii, nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa Tabora. Nimekuja hapa Morogoro kwa ajili ya mafunzo ya utoaji wa huduma bora kwa wateja, kwa sababu hili tatizo la utoaji wa huduma bora kwa wateja kwa kweli ni changamoto karibia katika hospitali zote, mimi naweza nikasema, pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali za mikoa, kanda, mpaka na hospitali yetu ambayo ni ya rufaa ya Muhimbili. Kwa kweli wananchi wamekuwa wakipitia changamoto nyingi nyingi nyingi, mpaka wizara imeona kuna umuhimu hasa kwa watoaji wa huduma za afya kutoa haya mafunzo ili angalau tuweze kubadilika, hasa sisi tuliopata mafunzo tuwe chachu. Tutakapokuwa tumefika kule katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, basi tuweze kuwaelimisha na wenzetu kwa tulichokipata. Tumepata mafunzo ni mazuri sana kwa kweli, wawezeshaji watoa mada wanajitahidi mno mno, na mpaka waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto ameona ni muhimu na amekuja kwa ajili ya swala hili ili kuweza kuboresha huduma kwa wananchi ambao wanaopata tabu, hasa katika ngazi za chini, wanaotoka vijijini. Unakuta mtu anafika maskini hospitali katoka mbali, labda tuseme kaja hospitali ya mkoa, amepewa rufaa kutoka zahanati, anapitia kituo cha afya, anafika hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini bado huduma hapati bora, anazungushwa, haeleweshwi vizuri, haambiwi kwamba wewe unatakiwa uanzie labda mapokezi, ukitoka mapokezi uende kwa daktari, utakapomkuta daktari ujieleze matatizo yako, kisha baada ya hapo uende labda kwenye vipimo. Baada ya kutoka kwenye vipimo sasa ndio unachotakiwa kufanya ni kurudisha majibu kwa daktari, lakini utakuta mtu anazungushwa, hajui aanzie wapi, hana mtu wa kumwelekeza, anayemuuliza yuko busy, hana time. Mimi naona ili kuweza kuondoa hii changamoto, kwanza haya mafunzo yatakuwa yametusaidia sana. Pili, na sisi tutakapotoka hapa tutafika kule, tutaandaa mpango kazi, tutafanya mafunzo kwa watumishi wenzetu. Licha hata kama kwa makundi, unaweza ukafanya makundi makundi, labda leo utafanya 50, kesho tena watumishi 50, hatimaye hospitali nzima wanaweza wakajikuta wamepata mafunzo zaidi ya nusu, ambapo inaweza ikaboresha utoaji wa huduma zetu.